Na mtazamaji, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amekosoa hoja za kuwang'atua magavana au manaibu wao kutoka mamlakani na kusema hoja hizo zinaharibu fedha, muda na wakati. Kulingana naye, kuna haja ya magavana na manaibu wao kufanya kazi pamoja ili kutatua tofauti zao na kutoishi katika kung'atuana ofisini. Mwangangi alizungumza siku mbili baada ya bunge la Seneti kutupilia mbali hoja ya kumng'atua naibu gavana wa Siaya William Oduol kufuatia tofauti zake na gavana wa Siaya James Orengo. Aidha, alizungumza katika maziko ya Beatrice Nzisa Ndambuki ambaye ni mamake mwenyekiti wa baraza la NCCK Askofu Mkuu Timothy Ndambuki eneo la Vuluvia, kaunti ya Machakos.
Devolution came, watu washikane, wafanyie wananchi kazi. And I'm saying, deputy governors, myself included, we should know we have one executive governor. Lazima huyu governor ni mheshimu na nimuombee anywhere I go, sincerely, from my heart. Na yale anasema tufanye hapa, tupitie hapa. Lakini ukiangalia mengine, siasa ya vyama nini ndio inapelekwa Senate. Mimi nashukuru Senate ya Kenya because they saved devolution in this country. Sasa watu waende wakae chini, wazungumze pamoja, wasonge mbele. Na we have our clergy. Like in this region of Ukambani, Dr. Ndambuki, His Grace, anasimamia continent bara la Afrika. Abraham Mulwa na viongozi wengine wa makanisa wana uwezo. Ikiwa kuna shida, twende pale tuzungumze, na ikiwa kuna shida tuombe, uende nyumbani ukiwa umeridhika.